Serikali wilayani Lushoto inaangalia uwezekano wa kutumia SKYLINE kwa ajili ya kusafirisha wageni kutoka kwenye safu za milima kwenda tambarare, lengo likiwa ni kuimarisha sekta ya utalii na kukuza uchumi. Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya ya Lushoto Zephania Sumaye wakati akizungumza na waandishi wa habari akisema wanajiandaa kuwasiliana na mamlaka husika inayomiliki SKYLINE hiyo ili kupata kibali cha kuitumia kwa shughuli za utalii.
Hii SKYLINE yetu ya Lushoto ilikuwa inatumika kwa matumizi ambayo hayakuwa ya kiutalii, lakini sasa hivi tunafikiri kama serikali ya wilaya kuwasiliana na mamlaka husika ambazo kwa sasa ile SKYLINE iko chini yake, ili tuweze kupata kibali cha kutumia SKYLINE ile kama kivutio cha utalii. SKYLINE ile iko umbali wa mita 1100, karibu 1500, 600 kutoka usawa wa bahari, na inaweza ikamteremsha mtalii kutoka mita hizo mpaka bondeni kabisa kwenye wilaya nyingine ya Korogwe. Kwa hiyo ni utalii ambao haupo Tanzania na sisi tumeuona. Kwa hiyo sasa hivi tunajiandaa kutafuta namna bora ya kuweza kuwekeza katika SKYLINE ile.
Mkuu wa hifadhi ya mazingira asilia Magamba, Christoganus Vyokuta, yeye akawakaribisha watalii wa ndani na nje waweze kufika eneo hilo.
Tulifanikiwa kwenda eneo la Sungwi Waterfalls tukiwa na mkuu wa wilaya tumeshuka. Leo tumegundua kwamba kuna maporomoko mengine ya maji makubwa sana ambayo yako kwenye wilaya ya Lushoto. Sungwi Waterfalls inaonekana ina maporomoko makubwa sana kulinganisha na maporomoko mengine yote ndani ya Lushoto. Tumefanikiwa, tumefika kama mlivyoona, tukiwa na wadau mbalimbali, tumetembea kwa miguu, tumezunguka. Tunawakaribisha sana watalii wa ndani waweze kufika na watalii wa nje waweze kufika eneo hilo. Pia tumeenda eneo la SKYLINE ambalo lilikuwa ni eneo ambalo watu walikuwa wanashusha magogo na kupanda. Kuna mtambo mkubwa sana pale ambao pia tunategemea kuweka uwekezaji na kuleta watalii mbalimbali kwenye ile eneo. Kuna viewpoint kwenye lile eneo pia tunatoa camping site kwenye ile maeneo ambapo pia tunakaribisha watalii mbalimbali waweze kufika eneo hilo.
Mheshimiwa Sumaye akaongeza kuwa wilaya ya Lushoto inaongoza kuwa na vivutio vingi vya utalii sambamba na uwepo wa hali nzuri ya hewa, huku akipongeza mamlaka husika akitolea mfano TFS kuimarisha utunzaji mazingira na vyanzo vya utalii.
Kwanza kabisa niwapongeze sana TFS kwa jinsi ambavyo wameweza kutunza mazingira yetu, ambayo katika utunzaji wa mazingira na vivutio vya utalii vilivyopo hapa vimeingia humo humo ndani na vimetunzwa. Kwa hiyo si tu kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, bali ni mamlaka husika za mali asili na utalii, lakini pia TFS wanatusaidia katika kutunza, lakini hivi ni vyetu. Kwa hiyo si tu kamati ya ulinzi na usalama, kila Mtanzania, kila Mwanalushoto ana wajibu wa kuhakikisha anatunza rasilimali tulizonazo, kwa sababu ni urithi tumerithishwa na sisi turithishe vizazi vinavyokuja. Lushoto ni sehemu ya pekee sana ambayo hali yake ya hewa yenyewe ni nzuri mno kwa sababu ya utunzaji wa mazingira, lakini na nature ya milima kwamba tuko juu sana kutoka usawa wa bahari. Kwa hiyo hali ya hewa yenyewe ni utalii, oksijeni ya kutosha, lakini tuna vivutio vingi sana. Kama hapa tumetaja vichache, lakini vipo vingi sana. Kwa hiyo niwakaribisha Watanzania tuwe na desturi za kutalii, kuweza kuangalia fursa lakini na vivutio. Sio vivutio tu, tunaweza kuona na fursa pia, fursa za uwekezaji katika maeneo mbalimbali ya misitu. Kwa hiyo niwakaribishe Watanzania, sisi tunawakaribisha. Ziko fursa za uwekezaji, lakini huwezi kuziona bila kuja kutalii.
Aidha, Vyokuta akazungumzia swala la ulinzi na usalama na jinsi wanavyoshirikiana na jamii inayozunguka.
Kwa kweli hatuna budi ya kushukuru pia taasisi mbalimbali za private ambazo tunashirikiana nazo. Kwa msitu wa hifadhi ya mazingira asili ya Magamba una vijiji 21. Tumefanikiwa kupata fedha mbalimbali kutoka Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania na Tawi la Hifadhi la Tawi la Mashariki kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama unaimarika. Kila kijiji tuna kamati ya watu 12 ambao wanahusika kulinda huu msitu. Kwa miaka ya nyuma kulikuwa bado kuna shida ya uelewa wa huu msitu, lakini kwa sasa hivi baada ya wale watu kupewa elimu, kufahamu na kupewa vitu mbalimbali kutoka kwenye hifadhi kama vile mabati, simenti na vitu vingine, wametambua umuhimu wa msitu. Kwa hiyo wananchi wote, kila mwananchi anao wajibu wa kulinda na kuhifadhi misitu. Na kwa juhudi za rais wetu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuimarisha ile aliyotua, tumeona utalii ekolojia unakuwa zaidi. Na kwa baadhi ya viongozi wasaidizi wanaotoa tunaona wanaunga juhudi zake. Na sisi hatuna budi ya kuunga hizo juhudi kuhakikisha kwamba utalii unaendelea kwa lile aliloanzisha mama Na sisi tunaliendeleza.
Kutoka Lushoto, Ibrahim Kunoga, Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.